Yes, another beautiful day. Niko Boko Basihaya. Boko Basihaya. Kilichonileta hapa ni kuwatangazia au kuwaonyesha nyumba inayouzwa hiyo ambayo mnaiona mbele yetu, hiyo malaika wa heri kabisa. Ehe. Hapa ni nje. Huu ni muonekano wa nje. This outside look. Neighborhood kama hiyo unavyoiona. Nyumba ndo hii hapa. Let's go kwenye gate la kuingilia sasa. Hii nyumba bana inauzwa. Ni nyumba mpya ya kisasa nzuri kabisa ambayo imebakisha finishing za kama 20% hivi, yani almost 80% imeshakamilika. Kilichobaki ni 20% tu, na kilichobaki ni slide window tu, kuvuta umeme na maji. Maji ya Dawasco yapo, umeme tayari, wiring imeshafanyika. Na in details, nyumba ina ukubwa, eneo lake ni square mita 600 na dokumenti yake ni sales agreement. Yenyewe ina vyumba vitatu vya kulala. Let's go inside. Vyumba vitatu vya kulala vikubwa. Vyumba vitatu vya kulala vikubwa. So far nilisahau kuambia pamepimwa, huku pamepimwa. So kama nilivyosema sales agreement means hapajapimwa, pameshapimwa. Ina vyumba vitatu vya kulala vikubwa. Chumba kimoja hapo ni master, ina dining, ina sebule kubwa kabisa, ina jiko na ina public toilet, choo na bafu vya ndani, na ina choo cha nje vile vile, outside public toilet. You see, nimekuja kipindi hiki cha mvua hususan siku ya leo ili watu wengine wasiseme bwana nyumba inajaa maji. Najua maji kama haya hata kwako nje pale hapo. Hivyo ni vitu vya kawaida, otherwise uniambie unakaa mbinguni. Umeona bana? Huu ndio muonekano wa nje. Niliwaambia kilichobakia ni slide window tu. You see? Eneo kubwa la parking. Parking hapo unaweza kupaki hata gari 40. Nadhani mwenyewe mnaona. Huu ndio muonekano wa mbele. Ukiingia hapo unaingia sebuleni. Mimi nitaingilia nyuma kule jikoni. This outside look, umeona eh? This one. Kwa hiyo parking ni kubwa. Hapo unaweza kaamua kuweka gati hapo au ukaamua parking yako kana kuiweka kule, wherever. Umeona bana eh? So ndio kibaraza cha mbele. Umeona bana? Gate ndio hapo nilipoingilia. This one. Nyumba imeshawekwa nondo kabisa dirishani kama unavyoona. Yaani almost 80% kama nilivyosema imeshakamilika. Vitu vilivyobaki ni vitu vidogo vidogo ambavyo wewe mwenyewe binafsi mnunuzi unaweza ukavifanya mwenyewe na vikatoka kwa majina yako kama Luku, Dawasco, kana wewe mwenyewe ukapress ili unapokabidhiwa unakabidhiwa as you kama you. Umeona bana? This parking space jaribu kuwaonesha angles tofauti. This one. Nazunguka. Nyumba ni nzuri ya kisasa, nyumba ni mpya. Ukinunua unapiga tu finishing unahamia. Hakuna magundu yoyote useme bana aliyekuwa anakaa hapa anayeuza bana ginimbi kashawaua watu hapo. Wewe mwenyewe tu unazindua mwenyewe, unamalizia, unafanya yako. Hii ni chemba kubwa. Hicho ni sehemu cha chemba kubwa. As you see. Kija hivi huku nyuma ndio uani huku ambako utaingilia jikoni. Unaona? Hii ni choo cha nje. Idea ni choo cha nje na juu ni sehemu ya kuweka sim tank. Alafu hapa ndio ukiingia hapa unaingia jikoni. Naona muda sio rafiki, ngoja nikimbizane. This is kitchen ambayo hapa bado kabati tu, sinki zake. Unaona eh? Kwa ukija hivi umeona this kitchen, umeona bana. Alafu immediately hapo ukiingia kwa hapa kushoto ni dining. This is dining room. You see? Alafu dining ambayo ukigeuka hivi sitting room. As I say, sitting room ni kubwa. Unaona eh? Tayari gypsum moja tayari ishapigwa hapo, nasubiria tule watu wa decoration wako ukishanunua uamue wanamalizaje, colors, lights, vitu kaa hizo. Ambapo nilisema hicho ndio kibaraza. Wakati naingia getini pale nilisema na hicho ndio kibaraza. Sofa, dining kule.
Alafu ukichinja katikati hapa una kulia jiko, kulia ni kitchen, kushoto kwa hivi ukiingia hapa kuna kama corridor, then kulia kwako hapo unakutana na public toilet. Hili ni bafu, umeona? Hili ni bafu na at the same time hapo unakutana na choo chako cha public. Hiki ni cha madada, watoto, whatever. Alafu ukirudi hapa katikati, hiki ni chumba cha kwanza cha kulala. Chumba ni kikubwa, as you see, chumba ni kikubwa sana. Unaona? Alafu kitoka kushoto tena ni chumba kingine cha pili cha kulala. Vyumba ni vikubwa. Unaweza ukaweka vitanda vya 10 kwa 10 viwili huko. Kwa hiyo wewe tu. Then chumba cha mnunua nyumba hicho. Chumba cha mnunua nyumba. Wale ndugu zangu wa nje ya nchi wale, hiki ndio chumba chenu mnaotumaga hela mnunuliwe nyumba, alafu wanakuja ndugu zenu wanasema biashara imekaaje, wanawachekecha ili wawe sehemu za biashara. Ukiwaambia wapo sehemu ya biashara, wanaambia bana, nyumba bwana hiyo imejengwa baharini bwana, usinunue. Na nyie mnawasikiliza. Hiki ndio chumba chenu nyie mnaotumaga hela. Hiki ndio choo chake. Hii ni master bedroom kwa lugha nyingine. Kwa hiyo tunaweza kuona this is master bedroom. Umeona? Kwa hiyo ukirudi hapa unaweza kuona master bedroom kubwa kabisa. Kisinza sinza hii ndo sebule jumlisha na chumba chenu huko. Kwa hiyo master bedroom ni kubwa na tayari ina nini hizo nasema zile T za AC, wiring as I said tayari. Alafu mita umeme ile pale, nadhani mnaona main mita hiyo hapo. So kutoka hapa this is sitting room, narudia inatokea zangu jikoni hapa namna hiyo. Bei nimewaandikia kwenye caption hapo, mtasoma. Aha. Nionyeshe na huku nyuma kidogo. Bei nimewaandikia hapo, mtasoma. Kingine umbali ni Boko Basihaya, Boko Basihaya, Boko Basihaya upande wa juu. Yaani ukiwa unatokea Mwenge ni upande wa kushoto. Highland kabisa huku juu kabisa. Ukiwa huku unakuwa unakula ile pure oxygen yenyewe kutoka juu, ubani ubani. Wanaoelewa Boko Basihaya upande wa juu wanaelewa. Na umbali kutoka barabara ya lami mpaka hapa ni kwa kutembea ni kama dakika 10 fulani hivi. Kwa gari ni kama dakika 4 hivi, 3 4 hivi unakuwa ushafika. Aha, nyumba ni nzuri as I said, ya kisasa. Kingine kipi? Nadhani kila kitu kinajieleza. Nadhani mnaona neighborhood. Neighborhood ni neighborhood ya kishua kabisa. Parking kubwa. Ngome mbakisha Pavingblocks tu nje. Nadhani wajenzi mnaelewa kinachoendelea au kilichobakia. Bei nimeshawekea Boko Basihaya. Msiache ku subscribe my YouTube channel, link ipo kwenye bio hapo juu. Aha, pia mambo mengine kama haya mazuri muweze kuyaona huko pia. Niko mjini YouTube pia. Unaona huu ni muonekano wake wa nje. Unaona huu ndio muonekano wake wa nje. This one. This is our house. Nzuri kabisa ya kisasa. This. Aha, Boko Basihaya hiyo. Basi muwe na siku njema.